Naam, mambo vipi Tanzania? Sisi ni wananchi wenye furaha, wananchi wavumilivu, wananchi ambao ukiwa Yanga unajifunza uvumilivu. Jumapili juzi ilikuwepo sikukuu yetu, siku yetu ya wananchi, tumefanya maajabu sana, ila mtu mmoja wa kuitwa Kapumbu akaondoa furaha yetu kwa dakika chache, lakini hatujali, we don't care, kwa sababu sisi tumesema tuna watu. Hajasema kwamba sio kila mechi tunashinda, no. Kushinda kila mechi sio lazima sana, ila tumesema sisi Yanga, sisi wananchi tuna watu, na bila shaka katika siku yetu ya wananchi watu mmeona, ungekaa kwa juu kwa jinsi tulivyojaza uwanja utafikiri shamba la mafuta alizeti wanjano. Tulikuwa watu wenye wengi wa furaha, hamsha hamsha, lakini mtu mmoja kutoka Pumbu da ametufedhesha, ila hatujali kutokana na jina lake. Lakini pia wananchi wengi ni wa hali ya chini, lakini tunapenda vitu vizuri. Na wewe kama mwananchi wa hali ya juu, wa hali ya chini kama sisi wananchi, basi hauna budi kuja kushevu, kunyoa, kupendeza katika saluni ya JR Mtita Unisex, kwa sababu saluni fulani ina muonekano mzuri sana, lakini kwa bei rahisi. Just imagine kunyoa shilingi 2000 tu. Wananchi wote njoeni tupendeze na JR Mtita Unisex. Achaneni na Kapumbu, njoeni JR Mtita Unisex. Bye bye.